Mwezi Januari hadi Novemba 2022, kesi za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto zilizopata mafanikio mahakamani ni 35 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka 2021 ambapo jumla ya kesi 27 zilipata mafanikio, hivyo kuwa na ongezeko la kesi 8 sawa na asilimia 29.6 katika mchanganuo ufuatao. Kesi za kubaka zilikuwa ni 16, kulawiti kesi 4, kulawiti na kubaka kesi 2, shambulio la kudhuru mwili lilikuwa ni kesi 30, kujeruhi kesi 5, kutishia kuua kwa maneno kesi 1, unyanyasaji wa watoto kesi 1, kuzini na maharimu kesi 1, kutoa lugha ya matusi kesi 2, ambapo watuhumiwa wamepatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa kesi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa mwaka 2021, makosa yaliyohukumiwa kifungo cha maisha jela ni kesi 1 na mtuhumiwa aliyepatikana na hatia alikuwa ni mmoja. Kwa makosa aliyohukumiwa kifungo cha miaka 30 jela ni kesi 8 na watuhumiwa 8 walipatikana na hatia. Makosa yaliyohukumiwa vifungo vya nje ni kesi 5 na watuhumiwa 11 walipatikana na hatia. Kwa makosa yaliyohukumiwa vifungo vingine ni kesi 13 na watuhumiwa 14 walipatikana na hatia. Kwa mwaka 2022, makosa yaliyohukumiwa vifungo vya maisha jela ni kesi 4 na watuhumiwa 5 walipatikana na hatia. Makosa yaliyohukumiwa vifungo vya miaka 30 jela ni kesi 6 na watuhumiwa 6 walipatikana na hatia. Makosa yaliyohukumiwa kifungo cha miaka 20 jela ni kesi 5 na watuhumiwa 7 walipatikana na hatia. Makosa yaliyohukumiwa vifungo vya nje ni kesi 8 na watuhumiwa 9 walipatikana na hatia. Makosa yaliyohukumiwa vifungo vingine ni kesi 16 na jumla ya watuhumiwa 19 walipatikana na hatia.